Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujaanza, tungemkaribisha kwanza mzee wetu mmoja yoyote atutilie Fatiha, tumwombe Mwenyezi Mungu atuwekee taufiki kwenye jambo kama hili. Fatiha mzee Lali.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Ustadh Sheikh, tulete dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayka diyarana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa kulla shay'in a'taytana.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anidin wa dhi ainin wa dhi hasadin wa dhi makrin wa dhi sihrin wa dhi adha min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati was salam. Allahumma jammilna bil afiyati was salam. Allahumma jammilna bil afiyati was salam. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa aidna min mujibati nadama fil hali wal mal wal ma'al innaka samiud du'a. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka lama tasha'u qadir. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka lama tasha'u qadir. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka lama tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana ma nurid, Allahumma sahhil lana mimma nurid, Allahumma sahhil lana mimma nurid, wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif ya latif, ultufina fima nazal innaka latif lam tazal, ultufina wal muslimina bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Salam.
Shukran. Assalamu alaikum mara pili. Tumeitana hapa bila kuelezea lengo. Nafikiri kila mtu analijua lengo tulioitania hapa. Tuko na ndugu zetu hapa wametoka mbali kuja kushirikiana na sisi kwenye lengo kama hili, na Mungu atatulia taufiki. Mimi si mzungumzaji bali ni mwendeshaji. Kwa hivyo tunataka kuchunga huu wakati, kwa sababu kuna mambo mengi hapa tunataka kupanga sisi. Kwa ajili hiyo, na wale watakaopewa nafasi kuzungumza, na waomba waangalie mazungumzo yao na dakika. Tusipoteze wakati, hata kwanza tumkaribishe ambaye ni kiongozi wetu katika jambo kama hili hapa Ndau, ni Ustadhi Alamin. Kwa hivyo yeye wata tumkaribishe mwanzo atuelezee nini kinachoendelea mpaka sasa na tunataka kufanya nini, ili atupe mwongozo kamili. Ustadh Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunatoa shukurani kwa wenzetu waliotufikia hapa. Hatuwezi kuzungumza kwamba ni wageni, wote ni wenyeji, na ilikuwa grupu ni nyingi ifike hapa, lakini kwa matatizo fulani hawakuweza. Tuna mwenzetu Badi Ngana, nafikiri tunamfahamu, mtoto wa marhamu Osman Ngana, ana miaka mingi sana hapa kufika, lakini leo amekuja katika lengo kama hili. Kuna mwenzetu Ustadh Badi ameacha shughuli zake na kuja kushirikiana na sisi katika lengo kama hili. Kuna ndugu yetu Ustadh Muhammad Ahmad Lali, naye ameacha madrasa pia na shughuli zake kuja katika lengo kama hili. Na mwenzetu Mahmud kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, mpaka kutoka Nairobi na Mombasa.
Amekuwa Dar es Salaam, ametoka Dar es Salaam kuja Mombasa, masaa 20 katika safari. Ameondoka jana kuanzia saa 11 mpaka kuingia hapa saa 10, masaa 20 katika safari. Amekuja katika lengo kama hili. Kuna mwenzetu Muhammad Saidi naye atoka Dar es Salaam, pia ameacha shughuli zake na makazi yake, amekuja katika lengo kama hili. Ndugu yetu Umar Muhammad Liwali naye pia ni mtoto wa hapa, ameacha kazi zake, pia amekuja kushirikiana na sisi katika jambo kama hili. Na wote waliokuja hapa wamekuja kwa mifuko yao, hakuna kwamba mchama mama wamepatiwa pesa kuja katika lengo kama hili. Hawakuja katika kwa kupewa pesa, wamekuja kwa kujitolea kwao ili kushirikiana na sisi kutimiza katika lengo kama hili ambao kama tunalo. Nafikiri mimi sitaki pia nitukue muda mrefu. Nafikiri masala kama haya lililotuleta hapa tunafahamu ni kwamba mimi tayari nishazungumza kwa muda mrefu sana hii chama cha mayatima, na kila wakati wa Ramadhani huwa tunafanya harambee hapa msikitini, na kila ambacho kwamba tunachokipata tunakisukuma moja kwa moja kwa wenzetu hawa. Mbona kwamba kuna wenzetu ambao kwamba walikuwa wametaka kuja lakini kwa dhurufu fulani. Kuna mwenzetu bwana amekata mpaka tikiti, lakini hali yake leo kama muonyesha picha hapa vile namna ilivyo, kila mmoja na hastahiki kuya. Kuna chairman wetu Ustadh Muhammad Bilali Shemadi pia na yeye ametaka kuja, lakini kwa dhurufu ya ndugu yake kwamba ni mgonjwa, na yeye pia ameumia, pia ametaka sana kuja lakini hakuweza kuja. Kuna ndugu yetu Abu Muhammad Kame, kuna Anwar Muhammad Fumo, wote hao wametaka kuja lakini kwa dhurufu fulani tumezikubali zile dhurufu yao, haikuwezekana kuja. Kwa hivyo ni kwamba hawa waliokuja inshallah taala watatosheleza katika kutuambia na kutuelezea zaidi. Kuna na Dr. Barani pia yuko safarini, temo yote hapa tuambia kwamba temo yote mimi nitaingia. Kwa hivyo ni wakati wote unaweza kuingia, kipa si hivi sasa, lakini asubuhi atakuwa pamoja na sisi hapa inshallah taala, ambao kwamba ndio secretary wetu. Sisi huwa tunachanga wakati wa Ramadhani hawa mayatima wetu wa Ndau, na tunatumia kuchanga huku tunawapatia pesa za kununulia nguo, akali pesa chache sana. Kila mwaka tunawapatia shilingi 5,000, lakini safari hii tukawapandishia, tukafanya kwa sababu ule wakati namna unavyoenda na gharama vile zinavyoenda, tukawapatia shilingi 7,000, lakini bado hakujastahiki. Madhumuni yetu na lengo letu ilikuwa ni masala ya kufanya harambee kubwa. Mtoto kama huyo awe atakuwa ni mwenye kushughulikiwa katika masala ya masomo, au haulizi chochote katika masomo, katika mavazi, katika chakula, au tutasimamia kama wenzetu namna wanavyosimamia, kwa sababu masala haya si ya kwetu tu, si ya kwetu tu Ndau, kila mahala, na tunaona katika mitandao, Kiunga ufanywa, Mkokono ufanywa, Kiayu ufanywa, Kizingitini, kote huku mpaka Ngomeni kunafanywa, na sisi pia tunafanya, na ni miaka mingi sana sisi tunaendelea kufanya. Alhamdulillah, chanzo ambacho kama tulionacho hivi sasa ni chanzo cha kuanza kufanya harambee kama tulivyoambia na ninavyoelezea sehemu nyingi sana wakati wa Ijumaa. Alhamdulillah, wenzetu kama hawa wameenda mbio sana katika kufufua masala kama haya. Ni mambo yetu sote, hatuwezi kwamba ni yao, lakini wao ndio walikuwa wameanzisha, na kila mahala ikiwa hapatikani mwongozi huwa hakuwi jambo, lazima kila mahala kupatikane mwongozi. Kwa hivyo wakafufua masala kama haya, wakawa ni wenye kuendelea. Alhamdulillah, hivi sasa tuna milioni 10. Hatuwezi kuzungumza wana milioni 10, tunao milioni 10. Alhamdulillah, takbir. Hata kama umechangia shilingi 50 yako na 100 yako na 20 yako, uko katika hii milioni 10, na unaweza kuzungumza tunazo milioni 10. Usizungumze kwamba wanazo, tunazo, ni sisi sote. Alhamdulillah, wao ni kama waanzilishi namna hivyo, namna wanavyoendelea, tunazo milioni 10, na inshallah taala imekuwa kama nia ambayo kwamba tulionao Ni nia ya kufanya harambee, na nia kama hiyo inshallah taala tumeitia na tayari nimeshawazungumzia mimi kama mwongozi hapa ndani mwa Ndau, na tumechagua kamati hapa wanaume na wanawake, tunaendelea nao. Kwa hivyo inshallah taala wakati wa Disemba, Mungu akipenda, tutakuwa ni wenye kuifanya harambee, tumalize masala kama haya insha Allahu taala. Kwa hivyo masala kama haya sitaki niendelee sana, na ili hali kwamba nina mingi sana, kuna wenzangu ambao kwamba wataendelea nao katika mazungumzo kama haya, na baadaye inshallah taala tutakuwa ni wenye kupanga, tutapanga namna gani tumeitwa hapa, namna kupanga kutafuta hizo pesa tutapata namna gani. Milioni 10 haitoshi, tunataraji hapa 40 mpaka 50 mpaka 60. Tunatarajia kwamba ipatikane wakfu wa kisawasawa, iwe tutaondosha udhia kama huu kabisa moja kwa moja. Na sisi sote ni binadamu, usione kwamba mimi sina yatima, sina yatima, kesho kutwa unaweza kupata. Hizi tupata Ramadhani tu sisi tulikuwa tukizungumza naye, tumewapata watoto mayatima kwa watu wawili ambao wamefariki. Tunafahamu namna nani? Ndugu yetu marhum Mansabu amekufa Ramadhani, na mwenzetu mwingine alikuwa nani? Umar Bwana, ndugu yake Ali Bwana, naye akafa wakati huo. Kwa hivyo na sisi pia binadamu, usione kwamba wale wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia binadamu tunaweza tukawatoa watoto wetu ni mayatima, watasaidiwa, watasaidika, nao watajihisi, wataona kwamba na mimi kama binadamu, na mimi ninaye kama baba, ninaye kama mama, kama mwenzangu alivyonao na mimi nao vile vile. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba ni yetu sote, usione kwamba mimi sina, mimi hakuna, mimi sina, ni mambo yote. Na wakati unapomsaidia yatima, tutazungumzia hapa na mashehe, una daraja gani, una fadhila gani, utapata nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa haya machache sitaki kuendelea sana, japokuwa mwisho mwisho nitaka pia nipate tena nafasi kidogo niongezee kwa haya machache inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Ustadh Alamin. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin
tajiduhu inda Allah.
Si mwalimu, lakini wacha nimkaribishe shekhe letu Ustadh Muhammad Fumo, yeye ndo atatupa zaidi, lakini na wakati pia uchungwe.
Naam. Sina tena sauti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu Waislamu wanandau mlioko hapa, na watolea salamu tena zikiwa ni rehma ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ndio maamkuzi mema tutakaomkuana Mungu akipenda kesho kwenye pepo yake tukufu, tukisongea assalamu alaikum, assalamu alaikum. Nakumbuka aya moja iloniya hapa nikiwataja hawa watoto waliokuja hapa na wakawapa wenzao huko walipo kwa dhurufu, lakini na hawakuchoka, wakasema sisi tutaenda tukaonane na ndugu zetu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, falaula nafarun min kulli firqatin taifa liyatafaqahu fi din wa liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ndau ina watu kama 2000, wakatoka watoto 10 wakawa na mawazo wa kijiji cha Ndau cha watu 2000. Kwani hawa walikaa watoto hawa hadi kutokana na mimi na wazaha watoto, lakini wao wakapanga na wakaliweka kwenye nyoyo zao na wakalizungumza kwenye siri zao mpaka wakaliona kwamba jambo hili litafana na litakuwa limekuwa kwenye watu wa Ndau. Wakakata shauri lao ili jambo kama hili lipatikane kwenye mji wa Ndau, kwamba kuna miji ambayo ni mikubwa kuliko Ndau na imeanza kulifanya jambo kama hili. Ni kwa nini Ndau isipatikane? Na Ndau ina sifa ya utendaji. Ndau kutokea wazee waliopita ina namna ya utendaji kwa maskini, kwa mwenye nafasi, kwa tajiri. Hili ndilo lalikuwa linapatikana Ndau. Misikiti miwili hii iliyofanywa haikufanywa kimchango, si sasa hivi, hapana. Lakini misikiti hii tunasoma sisi ilifanywa na wanati wa Ndau ambao ndio maskini, kwa kitabu cha mtanga na kula ya kokoto ikipatikana simiti. Lakini kwa hali ya dhurufu itakayokuwa sasa, mambo maji yamezidi unga, mpaka watoto wakawa watakaa wanafikiri kuna lipi tulifanya sisi ili tuwasindikize watu wa Ndau na tuwafanyie watu wa Ndau jambo ambalo ni zaidi na watu wa vijiji zote vione ufanisi wa Ndau. Na kila kijiji leo kinataba hali ya Ndau waliosikia. Si mchezo, si mchezo jamani. Mimi kila Ramadhani Ijumaa tuko kichanga pale jamani, hapa na pale na pale, hapa na pale na pale. Ulizeni Ndau imechanga ngapi? Zimepatikana simti, alhamdulillah. Leo tunajihesabu kwamba Ndau tuna milioni 10. Imefikiria jamani, milioni 10 kwa hiyo Ndau mwenye kupanga miti goloni. Si mchezo. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake alituambia, falaula nafarun min kulli firqatin taifa, kutatokea au kutokea watu lau kutapatikana hivyo watu ambao watafikiria maoni yao kisha wayasukume kwa wenzao ili ipatikane ufanisi kwenye miji yao. Ndio watoto hawa walipojifikiria sana, wakasema sisi halituvili kama mai, ni lazima kupatikane wakfu ambao utawasaidia mayatima ya Ndau. Na si Ndau tu, mtoto aliyoko Salama wa Ndau, si Dar es Salaam tu, mtoto Nairobi aliyoko Ndau, si Nairobi tu, Mombasa, hivi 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 aliyoko mashuleni, lakini apate msaada wa Ndau. Kwa hivyo mimi ndugu zangu, kwa kuwataka nyinyi tena, akiwa kuna mzee au shekhe imamu au nani, naomba dua kwa watoto kama hawa kwanza. Man ata ilaykum maarufa fakafiu, mwenye kuwaletea nyinyi mema mlipeni. Haya milioni 10 zimepatikana kwa wana Yesu, tunaweza kulipa, tuwalipeni. Na kaida ya kulipa ni kulipa kitu zaidi ulichokipata. Hatuwalipeni milioni 10, tuwaombeni Mungu hivi walivyofanyia Mwenyezi Mungu awape fatwa ya kuweza kuyafanya zaidi. Tafadhali kwanza nataka dua kabla sijamaliza, nia ya kuwasaidia hawa watoto. Wa alaikum salam.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Nimelazimishwa kuweka dua ambapo kwamba kuna wengine dua zao makubuli zaidi kuliko zangu, lakini tutaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin, amin.
Tub alaina innaka antat tawwabur.
Amin, amin.
Saddada Allahu khutwakum.
Amin.
Saddada Allahu khutwakum. Saddada Allahu khutwakum. Waja'ala at-tawfiqa halifakum. Waja'ala at-tawfiqa halifakum. Waja'ala at-tawfiqa halifakum.
Amin.
Waja'ala ma tubaddilunahu fi mizani hasanatikum liyawmin la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Amin, amin.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na linginelo nataka kuwachajia mkusanyiko huu wa hapa tuliokusanyana. Hawa wana wametoka jana matofu na safari na hivi na hivi, leo wako na sisi hapa. Biduni mukafaa haikupatikana kwa mtu yoyote, kuwapata kikombe cha maji, na wamekuja hapa kwetu. Sababu nini? Sababu imekuwa na siasa. Lakini siasa hii ya dini sisi hatuitaki. Sisi tuna siasa ya uundifu, hatuna siasa ya ufanifu. Sisi tuna siasa ya ubunge na ukonsela, lakini siasa ya Mungu ayasusa nnasu fi dinihi hatuitaki siasa ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, ana wakafilu liyatama kahataini fil janna. Hadithi ya Mtume, huwezi soma magazeti sisi. Tusisomeni hadithi ya Mtume magazeti, tuifanyeni kazi. Mimi na yule anayemlea yatima, sio kwamba ati mimi nimpa chakula na mpa wazi na mpa mvuli na mpa hivyo, no. Mimi mweza nikitoa shilingi 10,000 nawe ukitoa shilingi 10, tumekuwa sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu. Yahtaju ila nia, Mwenyezi Mungu angalia nia ya mwanadamu. Na ikiwa si hivyo, kwa milioni 10 kwa senti zetu hatuna chochote sisi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu angalia hayo. Mwenyezi Mungu angalia nia za wanadamu. Mwenye nacho liyunfiqu dhu saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq atahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa atahu. Mungu anajua alichokupa. Mungu anajua alichokupa, usimfite Mungu. Sasa nawaambia jamani, nimewaambia mnisawirishe jamani, tufanye bidii. Ndugu zetu wamekuja kwa hili jambo, kusiwe na maneno marefu. Maneno yote tujue Ndau itafanya nini, Ndau itafanya nini. Tutoe onyo kwenye vijiji vingine na kwenye miji mingine, ndugu zetu waone kwamba sisi tumeacha ufanisi kwa hiyo harambee ambayo ya waziri ya huo ya huo, hata kama yeye mmeweza pia na niteuliwe mimi ndiye ndio heshima. Hatutaka shilingi, tunataka shilingi 50. Ile peke yangu nita milioni 10. 50? Kwa nini nishinde? Ulale toa ili kama ile mimi nishinde. Ama na gani hao? Tumeelewana? Sasa jamani, moya na moya ndio ivao mbili ndugu yangu. Jamani, tuambia nini? Mimi nataka mniwaambie hawa. Mniwaambie hawa jamaa. Kuna mambo hapa leo mtaweza kuwafucha. Nataka kuwaambia watu wa Ndau. Nataka kuwaambia watu wa Ndau. Hawana ufukara watu wa Ndau wa shilingi 5. Hakuna ufukara huo. Hakuna ufukara huo shilingi 10, hakuna ufukara huo. Hakuna wa shilingi 100, hakuna. Lakini walienda kisema msikitini, wengine waipasi kwa mlango we, wengine waipasi. Sasa pale wakipatikana watu 300, kila mmoja akiwa na shilingi 10, shilingi ngapi? Unaona kitabu jamani? Shilingi 10 tu, shilingi 10. Na mtu amebeba nchi yake pale. Amekwenda ameenda kuoa, amekwenda shilingi tano sio la kifundo. Amekuwa na shilingi 3,000 pale katika nini? Hawezi kunena hii shilingi 1,000 nimpe Mungu. Nimpe Mungu jamani, niweke benki ya Mungu. Hujijua utayari utanyuka hunyuki. Jamani, kwani tuna roho hiyo sisi? Kwa hiyo Sheikh Alawi mjomba, sitakuwa na mengi inshallah taala. Kila ainukaye atakaye atie bidii kupatikana hizo nini? Hizo senti. Wassalamu alaikum.
Shukran. Haya ni maneno muhimu yatakiwa tuyatie akilini. Kuna wenzetu mkikumbuka walianzia hizi shughuli. Nafikiri haikupita mwaka mmoja watoto wao tuliwapa kama mayatima. Kikumbuka mmoja ni ndugu yetu Muhammad Urafu. Sijui kama alipata miaka miwili, ha?
Mwaka wa pili mtoto wake ndio alipewa kama yatima na ndio alianza hizi. Na mimi na wewe hatujui tuko wapi. Shilingi 1000 yako pangine umetoa leo wampalamini hii ya mayatima, kumbe leo ndakulala ndio wewe, kesho mwanao andikwa. Subhanallah. Haya, ustadhi ametueleza kwa urefu, mimi nikutaaliki. Wata tumkaribishe mmoja katika wanakamati hapa Ndau. Ustadhi amesema tumeongeza, tumechagua wanakamati wa kuendesha shughuli ya harambee ambao watakuwa na kazi ndefu baada ya kupanga mipango tutakaoipanga hapa, waume na wake. Kwa hivyo hata tumkaribishe mmoja, baada hapo ndo tupeleke usukani kwa wageni wetu watueleze zaidi.
Inshallah.
Bwana Omari Shedau, hebu tueleze, lakini chunga tafadhali, wakati ni muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa leo mazungumzo ni mengine. Kusema kweli ilikuwa yafaa zaidi wale walimu wetu waitawale nafasi hii. Sisi ni watu wa majukwaa, kama alivyosema, kuna siasa zetu zingine ndio tumezizoea, sio? Sina aya ya kuleta hapa wala hadithi nikizungumza, kwa sababu kulingana na kichwa changu vile kiko. Lakini maneno haya yamezungumzwa hapa kwa urefu, tayari ni urefu, kwa sababu Ustadh Alamin kila siku akituambia, hata tumeyazoea. Lakini Ustadh Matfumu amekwambia ukipokea senti pale kutoa shilingi 1000 msikitini kumpa Mungu, hapana, Mungu hataki pesa yako. Sikiliza nikupe habari moja. Wataka uelewe pesa hii ukiitoa waitolea nafsi yako kama akiba yako wewe mwenyewe, si Mungu, hujampa Mungu. Kwa sababu Disemba tulifanya harambee ya mayatima, mtu mwenye hakika hapo mpaka Disemba. Tumeelewana nafikiri. Sasa utakapokuwa wewe umeondoka, ndio hii shilingi 100 yako na 1000 alizungumza ustadhi itakuja kumsaidia yule aliyoko katika hazina hii ambaye ni yatima. Sheikh Abudi amesema marehemu Madurafu ndiye alianzisha mambo haya, lakini umri wake ukawa mfupi, lakini hakufikisha miaka miwili. Mimi naikumbuka vizuri sana, mtoto wake alipewa hii pesa, na pengine baada ya hapa atapewa mtoto wangu ama mtoto wako, sio mimi peke yangu. Na wewe pia jipangie hivyo, kwa sababu la kufa halina wakati, halina saa. Ni siku yoyote ile umepangiwa kufa, utakufa. Na yafaa tulikumbuke zaidi. Mimi naona katika mikutano yetu yote tumeifanya hapa holi hii, yote ni mikutano ambayo haina mwelekeo, lakini mkutano huu utakuwa na mwelekeo. Na imani yangu inaniambia, nikiwaambia wenzangu walioko hapa mbele yangu, walioenda mbio, hakuna harambee imefanywa itakuwa kama harambee hii. Hiyo ndio toshaka. Kwa sababu gani nikasema hivyo? Hii ni harambee ambayo kwamba kila mmoja akijivuta, kama si mimi ni wewe, lakini hii ni sote. Milioni 10 hatuzijui sisi zilivyopatikana, lakini hawa hawakusema wana milioni 10, wamesema tuna milioni 10. Kwani sisi tuamini kwamba sisi tuna milioni 10? Tulitoa wapi milioni 10? Tukichanga 700, 1000 msikitini kwa Ijumaa, majuma manne upata milioni 10, hata miaka 100 hatupati milioni 10. Lakini wenzetu hii fikra wametembea nao, na hili sio kwamba limeanda ndao, msikue vita mkaona kwamba nyinyi ndio mmeanda. Kuna watu wamewatangulia, tunataka tuwashinde, sababu safari kila mtu kwa tanga lake, lakini kuna watu wametutangulia kwa hili. Umeelewa vizuri? Lakini si matanga yote kushika jeshi, mengine hashiki jeshi. Hili tanga la Ndau limezoea, chombo chetu chenyewe Mungu amekibariki, hakikai nyuma. Tufanya harambee kila sampuli na kila mii ikafanya, lakini hawatufiki. Sasa hapa ndio utakatutefora kabisa, wala hatutachoka kufanya harambee, maanake hii nimeona ni muhimu mno mno, na kuna nyingine nyuma Hawa nataka niwaambie, Ndau tulianzia na historia ya kuchanga pesa kutafuta welfare, Ndau welfare, mnakumbuka ile neno? Halikuweza kuendelea, lakini ni muhimu kwa sababu leo pia watoto wetu, wacha aliyekufa kwamba tumtafutia, na hawa walioko duniani pia utafutiwa. Maisha ni mabaya, wakati ni mgumu, watu yafaa wasaidiwe, na wenye kuwasaidia ni wale wawezao. Hukuwa na nguvu wala ujanja wala ngazi yoyote ya kutafuta. Wewe leo ukasema kwamba mimi ndio nitasimama nimchangie mtu, hapana. Ni Mwenyezi Mungu alikupa, na kwa nini alikupa? Huo ni mtihani alikupatia, nataka uelewe. Kwa hiyo tumalizana mambo haya Disemba, lakini tukimaliza nakumbusha tena, ninyi wenzetu ambao mna mwelekeo kwa sampuli yoyote ile, mimi sijui mbele yenu. Baada ya hapa tutataka welfare, ndio watoto wafukuzwa skuli na wakija hapa bakia nyumbani ni kama mayatima, kisha ndio wale unaona wameharibika. Tukimalizana na hili insha Allah, basi hilo pia tulizingatie. Mimi sitaki kuchukua muda, kama nilivyosema, sina hadithi sina aya, lakini nimetoa yangu ambayo niko nayo. Wa hadha, salamu alaykum.
Shukrani. Ya Umari ni makali zaidi aliyozungumza. Shukrani Bwana Umari. Sauti zetu sigeni kwetu nafikiri. Mimi, Ustadh Alamini Umari, Ustadh Kifumo, tuko na wenzetu hapa, japo si wageni, lakini tuna miaka fulani, wengine sauti zao tunazitamani, hata hatuzielewi, wengine zimebadilika, zimekuwa namna gani. Kwa hivyo leo tuna muhimu wa kuwasikia kwa muhimu sana. Tutulize bongo, tutulize akili, tuyasikie kutoka kwa hawa, kwa sababu wao ndio waanzilizi wa kule wakubwa na ndio wana shughuli kubwa nzito. Wao watupe sasa, kila mmoja aweke kichwani kwake. Tuliza akili yako sasa. Mimi sitawapangia ni nani baada wala ni nani, wao wenyewe ndio watajipangia nani ataanza nani atamaliza, lakini tungeomba tuwasikie wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa nafikiri wengi wanijui kwa sababu muda mwingi kuja hapa tangu mtoto. Mimi ni mtoto wa Athmani Ngana, baada ya Athmani Ngana. Mimi ni mtoto wa Athmani Ngana, baada ya Athmani Ngana. Inshallah mimi si msemaji sana, ila nimefurahi kwa umoja wenu na kushirikiana pamoja na sisi. Inshallah wasemaji watakuja kuzungumza zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati alkiram shurafa, amma ba'd. Kwa hakika hatuna wakati wa kuzungumza mengi kwa sababu alhamdulillah wengi wetu hapa ni wazungumzaji, wakipata maiki basi wamezoea kuzungumza, lakini tutagusia nukta moja mbili katika kuhamasishana juu ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa fi dhalika falyatanafasil, katika mambo ya kheri washindane wale wenye kushindana. Na ndio dini yetu imetutaka tushindane katika mambo mazuri. Pongezi sana, pongezi sana kwa ndugu zetu ambao wao ni waasis wa fikra hii, wa chama hiki walichokichagulia jina tamu sana, ambapo nafikiri katika vyama vyote vinavyosimamia aitam katika vijiji, basi sisi pia tumebahatikiwa kwanza kwa jina tamu, jina ambalo limetokamana na watu wema watukufu Mwenyezi Mungu aliokuwa amewatupa bishara kwamba hao ni watu wa peponi moja kwa moja. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum. Chama hiki kinaitwa Fityatul Iman kama mnavyoona. Fitya hii imeweza kuleta fikra hii kwa miaka 10 takriban, kuanzia 2014. 2014 Fikra hii ndo imeanza 2015 kama sijakosea, katika walioihamasisha fikra hii, na fikra hii ilianzishwa, nimesikia wakisema haijaanzishwa na ndugu yetu Madiorafu. Fikra ilianzishwa na ndugu yetu nani? Kutoka Athman Shekue. Alianzisha fikra hii nani? Kwa kuwa ni fikra njema mzuri kama tulivyopokewa hapa na inavyopokewa kila miaka hapa, vile vile ndugu zetu walioko mbele kina Muhammad Yurafu wakaipokea fikra kama hii. 2014, 2015 kama sijakosea ndo Madiorafu akafariki. 15, 16. 2015 Madiorafu akafariki. Katika walioipokea fikra hii na kuishashia pia, tusimsahau almarhum Muhammad Sheikh Shimai. Alikuwa mstari wa mbele, na yeye pia Mwenyezi Mungu akamjalia umri wake akawa mfupi, naye akatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wingi Mwenyezi Mungu awarehemu wote ambao lao hawa tuliowataja na wengine ambao hatuwakumbuki ama hatuwezi kuwataja, lao wangekuwa hai mpaka leo, pengine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tungekuwa tumekwenda mbali zaidi na tofauti hivi tunavyofikiria kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu awekee katika mizani ya hasanati zao. Kikundi kama hiki kinafaa kusapotiwa kwa uweza wako ulionao, hata kama ni shilingi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rubba dirhamin, huenda dirhamu yako moja ikamshinda mtu aliotoa dirhamu 100, kwa sababu innamal a'malu, wewe umetoa milioni 10 lakini kwa sababu ya kujionyesha, kwa sababu wewe unazo. Huyu ametoa shilingi moja lakini lillahi taala ikamshinda yule aliotoa 10 million. Kwa hivyo ni ushirikiano wetu sote, na itutoshe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria hivi akisema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na atakaye mdhamini yatima basi tutaingia peponi mimi na yeye hivi sanjari sanjari. Akaashiria vidole vyake hivi, al-wusta wa as-sababa, akaashiria kidole hiki cha katikati na kidole cha shahada akazishikanisha pamoja, ambao kwamba hutaweza kuwa sawa na Mtume kama hivi vidole viwili haviko sawa, lakini utakuwa karibu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujenga sadaqatun jaria, mtu kuwa na sadaqatun jaria, ulama wanasema si lazima ujenge msikiti mkubwa kama ule, la, wewe ukatia jiwe lako tu katika ule msikiti, ule msikiti ukasimama, ikawa jiwe lako limeingia pale tayari, ule msikiti madamu uko pale unaendelea, na wewe uko katika nini? Uko katika sadaqatun jaria. Kwa hivyo hili ni jengo ambalo litaendelea, na sisi tukishiriki sote, kila mtu atapata fadhila, na yeye ametanguliza sadaqatun jaria mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi mfano wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mfano wa mitume waliopita, sikuwa mimi Mtume Muhammad asema illa kalabnatin au kalibnatin, isipokuwa mimi kama tofali moja, jengo lote lishajengwa, mimi ni tofali moja tu niliyowekwa nikakamilisha nini? Jengo lote. Kwa sababu mitume wote waliokuja walikuja na la ilaha, na wao ni wengi waliotangulia, na walikuja na akhlaki hizi hizi alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ile jengo likawa bado kuna jiwe moja halijakamilika, likakamilika kwa kutumwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na wewe waweza kuwa jengo lote limejengwa, lakini tiles moja ile ikanunuliwa kwa shilingi 100 au kwa shilingi 60, kwa sababu ya shilingi 60 yako na shilingi 100 yako, ile tiles za kutia kwenye ile jengo, ikawa wewe umefanya lile jengo ndio limerembeka. Tuko pamoja? Kwa hivyo inshallah tushirikianeni, kwa sababu hili ni jambo letu sote pamoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki. Mimi nilipopigiwa simu na Ustadhi Alamin, nilimpigia rafiki yangu Fuad. Fuad akanambia tutakwenda pamoja. Ustadhi sikukwambia. Fuad akanambia na mimi nitakuja, tutakwenda pamoja. Kwa siku ya pili akanambia sitaweza kwa sababu nimebanika sana na chairman wake alikuwa naye Ustadh Mahmud Lali ni mgonjwa, amepata heart attack. Mahmud Lali amepata heart attack, Amekuja Mombasa sasa yuko peke yake na baba, kwa sababu hii naona sitaweza. Lakini amenipa salamu niwasalimie ndugu zangu nyote watu wa Ndau. Nasalimiwa na partner wangu ndugu yangu Fuadi kutoka katika shirikisho letu la The Light of Peace. The Light of Peace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza turudisha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia kwa wakati kama huu tukaweza kufikia hapa tulipofikia. Kufikia hapa tulipofikia kwa namna mbili. Hapa tulipofikia katika harakati zetu za Fityatul Iman, na hapa tulipofikia kwamba tumeweza kufika kuja kuonana na ndugu zetu katika mji wa Ndau. Kisha turudisha shukrani zetu kwenu. Tuwashukuru sana kwa kuipokea fikra ambayo kwamba imetoka kutoka kwa ndugu zetu na kuipokea kwa mikono miwili na kuifanyia kazi. Mimi nina imani kubwa kwa ile shilingi ambayo kwamba ilikuwa ikitoka hapa Ramadhani na hali za umaskini ndio ambazo kwamba zimewashajiisha wenye mamilioni walioko mijini na wao kuweza kutoa. Ingekuwa si shilingi ya mtu wa Ndau kutoa, basi yule aliyoko kule hangehamasika kuweza kutoa. Lakini alipomwona maskini ambaye kwamba yuko katika mji wa Ndau anashiriki katika mchango kama huu na kutoa kwa kichache kile Mwenyezi Mungu alichomjalia, na yeye akawa ni mwenye kuhamasika na kutoa kwa kiasi cha Mwenyezi Mungu alichompatia. Kwa hivyo tunachotaka kwenu ni kwamba hili jambo lilipofikia hivi sasa na target iliyolengwa ambayo ni kwamba ni kubwa, juhudi zetu ziongezeke. Tutarajia kwa kuongezeka ule mchango wetu wa hapa Ndau ndio utakaowafanya wale walioko kwingine na wao waongeze zaidi na kuweza kufikia target au kupita ile target ambayo kwamba tumeilenga. Nikigusia kwa ufupi sana historia ya chama ambayo kwamba pengine ishaelezewa, lakini mimi nitaelezea kwa ufupi tu kuhusu kadhia iliyopatikana katika harambee ya mchango wa Ramadhani ya mwaka jana, ili tuchunge wakati, kwa sababu tunataka zaidi kusikia kutoka kwenu. Ramadhani ya mwaka jana, kabla ya Ramadhani, mimi nikiwa ndio treasurer, mshika hazina wa hiki chama, tulienda kwa account tukachukua bank statement, nikiwa nimefuatana na Dr. Mbarali na Ustadh Ahmad Lali Shemadi. Sisi watatu ndio wadhamini wa kutoa pesa kwenye account. Tulipochukua bank statement tukapata kwamba katika account yetu tulikuwa na 6,021,268 na senti 63. Hizo ndio pesa ambazo kwamba tulikuwa nazo kabla ya Ramadhani kwa siku mbili tatu. Baada ya hapo tukaingia katika harakati za kuchanga katika mwezi wa Ramadhani, na pia vile vile bank statement yetu ilituonyesha kwamba hiki chama kuanzia kianzwe mwaka wa 2013 2014 ndio tulianza kuchanga mwezi wa Ramadhani, hakuna hata shilingi moja ambayo kwamba imetoka kwa jambo lolote katika akaunti kama ile. Hakuna hata shilingi moja ambayo kwamba imefanya nini, imetoka. Ni pesa zinazopatikana katika kila mwezi wa Ramadhani, zilikuwa kabla ya kuingizwa kwa akaunti twatoa kuwapa wale mayatima wetu. Kuanzia mwaka huo Wakipewa mayatima si chini ya mayatima 40. Sikumbuki katika historia, pengine ningekuwa nimekuja nazo zile rekodi, ningekuwa ninawatajia kabisa mwaka fulani mayatima kadhaa, mwaka fulani mayatima kadhaa. Kila mwaka na kila yatima alikuwa akipata shilingi 5,000. Mwaka jana kama tulivyoelezewa na Ustadh Alamini, tukaona kwamba hali ya maisha imepanda, tukaongeza shilingi 7,000 kwa kila yatima. Yatima ambao kwamba yuko Ndau, yatima ambao kwamba yuko Lamu, yatima ambao kwamba yuko Kizingitini. Kuna mwanamke mmoja ndugu yetu aitwa Wacho, ana mwanawe pia, huyo tunampelekea. Yani kila yatima muhimu tumjue kwamba huyu ni mtoto wa yatima na ana asili ya Ndau, ima kwa upande wa babake au upande wa mamake. Katika waliofaidika mwaka jana ni mtoto wa shangazi yetu Hadija Bakari ambaye kwamba yuko Lamu, aliofiwa na mumewe Maulidi, naye pia vile vile katika waliofaidika. Haya yote ni kuthibitisha kwamba kinamfaidisha kila yatima mwenye asili ya Ndau kwa baba au kwa mama. Back statement yetu ikaonyesha namna hiyo, na baada ya Ramadhani pesa iliyopatikana ilikuwa ni 4,800,000. Pesa iliyopatikana katika mchango wa Ramadhani ya mwaka huu ambao kwamba tumeimaliza ilikuwa ni 4,800,000. Tukatoa 418,250 kuwapa mayatima 59. Hawa ni mayatima wa mwaka jana tu, kwa sababu kila mwaka wakifika miaka 15 wa wale mayatima tunawatoa katika hisabu ya masala ya Ramadhani. Tukabakiwa na 4,381,750 zikaingia kwa account. Account ikawa inasoma kwamba sisi tuna 10,403,000 shilingi 18 na senti 63. Kwa hivyo si milioni 10 kavu, ni milioni 10 kuna na vitu vya juu ambao kwamba tayari ziko ndani ya account, 10,400,000.
Takbir. Takbir.
Chama kilivyoasisiwa ilikuwa malengo yake ni kumsomesha mtoto yatima, lakini kamati baada ya kushauriana tukaona kwamba la kumsomesha mtoto yatima kwa miaka hiyo ambayo kwamba ilikuwa akaunti yetu haina kitu, tukasema hii pesa tukianza kusomesha hatutofikia malengo. Kwa hiyo kuweza kusomesha ni lazima tuwe na wakfu, lakini ili kuwapa moyo watu waweze kuchangia, ni hii pesa ianze kuwasaidia mayatima katika masala ya Idi. Ndio ikawa inatolewa pesa kidogo kidogo kuwasaidia mayatima katika masala ya Idi, lakini hailo la masala ya Idi haikuwa kabisa ni katika malengo ya chama. Malengo ya chama ilikuwa ni kumsomesha mtoto yatima ili kumpa akiba ya maisha yake, kwa sababu tukimpa nguo ya Idi atavaa miaka miwili mitatu, baada ya hapo ataitupa. Lakini tukimsomesha mtoto yatima tushampa akiba ya kumsaidia katika maisha yake, akiwa na certificate yake ataweza kwenda kuendeleza maisha yake na kupata kazi na kujisimamia mwenyewe katika maisha yake. Kwa hivyo haya ndio ilikuwa malengo ya chama. Miaka ikapita, hata kamati wengine walikuwa tuna wenzetu ambao tulikuwa nao wakichanga, lakini walipoona mbona harambee hamufanyi, na harambee ikawa inaongezwa muda kila wakati kwa sababu ya misikiti yetu, kwa sababu ya madrasa zetu. Harambee za madrasa zilisimama, tukaona kwamba tupishe harambee za madrasa zifanyike. Zikasimama harambee za misikiti, tukaona tupishe harambee za misikiti zifanyike. Alhamdulillah, misikiti na madrasa harambee zake zimemalizika. Baada ya mwaka jana kufikia hiyo milioni 10, alhamdulillah ustadhi wetu Alamini akatushajiisha sana. Yeye ndiye alitupa moyo wa sisi kufunga safari kuenda kuonana na ndugu zetu Dar es Salaam, tukakaa na kupitisha shauri kwamba mwaka ni huu huu, sisi hakuna tena kuchelewesha tena. Harambee yetu inshallah taala ifanyike mwaka huu huu Disemba inshallah taala, na target inayolengwa nafikiri Ustadh Alamini sijui ameambia milioni 50. Hiyo ni akali tupate hapo, kwa sababu swala la kusomesha wale wanaosomesha hususan mtoto akifika ni kwamba anaingia chuo kikuu, inakuwa malipo yake si madogo. Gorofa ambalo kwamba utalijenga kwa milioni 50, Kodi yake utapata 500,000 kwa mwezi. 500,000 kwa mwezi, baada ya miezi mitatu tamu imeisha, fizi ataka kulipwa. Watoto mayatima walioko mashuleni ni wangapi wanataka kulipiwa? Hiyo ni pesa ambayo kama bado tuiona ni ndogo. Sisi tuiona ni kubwa, lakini bado ni nini? Ni ndogo kuweza kusimamia swala la elimu. Kwa hiyo tusioneni kwamba hii ni pesa ambayo kwamba ni kubwa tukafa moyo. Kama tulipopigiwa mifano ndugu zetu ambao kwamba wametutangulia, nikigusia swala la harakati ya Ustadh Muhammad Sheikh, yeye ndio alioenda mbio kusajili chama hiki. Chama yeye ndio alokisajili kiserikali, tukapata certificate. Yeye ndio alioenda mbio kuifungua hii account. Mimi namkumbuka kama leo hivi akinipigia simu, "Ustadhi, toka Kijiwe Tanga uje stage Malindi, mimi nimekuja na fomu za kutoka benki utie saini yako." Kama leo hivi nakumbuka. Yeye ndio alikwenda mbio mpaka chama kikapata account, chama kikasajiliwa. Leo mpaka leo mayatima wake wanasaidika na hiki chama. Mimi napiga mfano wa jambo kama hili, ni mfano wa mamake Musa alivyokuwa yeye anamnyonyesha mwanawe Musa akiwa ndani ya nyumba ya Firaun. Nafikiri kila mmoja ajua kisa cha Nabii Musa. Anamnyonyesha mtoto wake na wakati huo huo analipwa na Firaun. Mtu akimnyonyesha mwanawe hulipwa, lakini mtu ambaye humlipa ndio mtu ambaye kwamba atasimamia jambo kama hili la mayatima katika sisi Wandau, kwamba jambo la kutufaidisha wenyewe, kisha hapo hapo tuna malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatusubiri. Kwa hivyo hili si jambo la kudharau, ni jambo ambalo kwamba linatufaidisha kwa pande zote, katika dunia na akhera linatufaidisha. Tulisimamieni kisawasawa, na hili likifaulu, aliyozungumza ammi yangu Marshedau, litatupa moyo sisi kuweza kufanya na mengine na mengine kama haya yaliyozungumza ya welfare na mengine mengi. Kila wenzetu tukikaa nao huwa wanaeleza mengi, lakini tushikaneni kisawasawa, tulikamilisheni hili ili tuweze kufaulu. Nafikiri nikimalizia mazungumzo yangu, Ustadh Muhammad Fumo, mbali na kwamba sisi tumekuja Ndau kuonana na nyinyi wazee wetu kwa ajili ya kutaka rai zenu na fikra zenu, lakini kingine kikubwa zaidi tulichokuja kutaka kwenu ni dua ambazo kwamba ustadhi tayari ameshatuombea, na inshallah ikiwezekana kesho pia alfajiri ustadhi, baada alfajiri tukusanyikeni kwa ajili ya dua. Hili jambo ndio linaanza sasa. Mwenyezi Mungu alifanikishe. Na kingine tulichokuja kutafuta kwenu ni radhi zenu na sapoti yenu katika jambo kama hili. Tunajua lau mtakuwa radhi nyinyi, basi hili jambo litafanikiwa, na ikiwa basi sisi tutaliacha jambo kama hili, jambo hili haliwezi kufaulu. Kwa hiyo tusimameni kwa moyo mmoja, tushirikianeni kisawasawa, na Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inna Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesikia mingi kwa maustadhi wetu, kwa wazee wetu. Maustadhi wametusomesha, hatuna la kusema zaidi yao. Almuhimu, tunataka ushirikiano. Tumetoka mbali sisi na lengo letu ni hilo, hatuna lengo lingine. Kama ustadhi alivyozungumza ni kwamba, na ustadhi alivyozungumza, hakuna shilingi ambayo kwamba imetolewa benki kutugharimikia sisi safari ama jambo lolote. Sisi wenyewe tumetoka juzi nilikuwa kwa Kenya, lakini ikanilazimu na leo nije hapa kwa sababu ya kuomba ushirikiano wenu. Kitu tunachokiomba ni ushirikiano wenu. Kisha nataka strategies, mtuongoze pia nyinyi maustadhi, unafahamu, mtuongoze, sisi ni watoto kwa nyinyi, namna ya ku raise hizi pesa. Si tuzungumze milioni 50, si tuzungumza milioni 100. Kwa hivyo tuongozeni na sisi pia, mtupatie rai, mtupatie advice namna ya kuraise hizi pesa, na zipo njia za kuraise hizi pesa, na ninawaambia hapa mimi, hakutopatikana kijiji chochote kitakao kufanya mchango zaidi yetu sisi insha Allah.
Ila nataka ushirikiano, tushirikianeni. Anaitoa shilingi 50 kama tulivyozungumza, pengine ananishinda mimi naitoa milioni 1 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja taka awe ana ownership kwamba hili jambo ni langu, sio la Mahmudu wala la Saadati wala la Shelali wala la Omari wala yoyote. Hili jambo tuliangalie kama ni lako. Unaweza, mfano tu unawaelezea, unaweza ukaweka kibubu kwamba kila siku mimi nina shilingi 50 namwekea yatima. Baada ya miezi 4 hiyo inayokuja ambayo kwamba ni harambee, kwa mtu mmoja anaweza kupata bei gani? 50 peke yake. Na usione kwamba ni taklifu, bora umweke Mwenyezi Mungu mbele na unataka ujira kwa Mwenyezi Mungu, uongo, unaweza ukalifanya. Ukaweka tu kibubu shilingi 50 50, ukishtuka wewe mtu mmoja amerezi shilingi 3,000 4,000, watu 200, watu 1,000. Nafikiri hapo itakuwa ni harambee kubwa Ndau iliyofanywa. Unafahamu? Kwa hivyo tusidharau wala tusisubiri kwamba ngoja kwanza Disemba, la. Jiwekee mwenyewe. Umeenda makokoni, umepata shilingi 3,000, 4,000, 500, 200, weka. Leo umeenda umepata sehemu, weka. Unaweka kwa sababu ya amali zako, ya ujira ama thawabu utaokupata ni wewe. Na kesho kama tunavyosema, ikiwa si mtoto wako ni mtoto wa mjomba wako, ikiwa si mtoto wa mjomba wako ni mtoto wa ami yako, wa ndugu yako. Kwa hivyo zote hizi zitakuja kutusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waomba tena ushirikiano wenu. Mfahamu, hiyo shilingi 50 usidharau. Mfahamu, aliye na shilingi 1,000 atoe, aliye na 100,000 atoe, aliye na 200,000 atoe. Na wewe mwenye shilingi 10,000 ama 5,000 ama 1,000 ama 2,000 ama 50 toa. Haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo naomba ushirikiano, na mimi sitaki kuzungumza mingi sana na wenzangu pia, ila twataka strategies, namna ya kuraise hizi pesa. Sisi tutaweza kuwa advise nyinyi na sisi na nyinyi mtu advise sisi, kisha tuangalie ni kitu gani angalau sisi kama Ndau, mbali na hao wageni tunao watarajia, tutapeleka pesa ngapi, tutaweza kuraise pesa ngapi, angalau Ndau iwe na milioni 3, milioni 2 inawezekana, milioni inawezekana. Mpaka lini? Mpaka Disemba. Lamu pia hivyo hivyo, watu wa Ndau. Malindi hivyo hivyo, Mombasa hivyo hivyo, Dar es Salaam hivyo hivyo, Nairobi hivyo hivyo. Tukishtuka sisi tuweza kuraise shilingi milioni 20 kwa watu wa Ndau peke yake, na twaweza. Kama tulivyofanya huu mchango wa simu tu peke yake. Ustadhi, tumpata milioni ngapi Ramadhani iliyopita?
Milioni 4 laki
Milioni 4 laki 8. Na ni Wandau waliotoa, mkumbuke, hakuna mgeni. Mjue hakuna mgeni hapo. Msione kwamba kuna mgeni, hakuna mgeni aliotoa. Ni sisi tunaotuona. Hivi mnaotuona ndio sisi. Kutoka bahati kuna mgeni alikuja kutoa milioni 1 ama milioni 2, hakuna. Ustadhi anajua na kila mmoja anajua. Kwa hivyo tunaweza kufanya, tunaweza milioni 4 kutoa sisi kwa wiki moja ama wiki mbili. Ustadhi, wiki ngapi? Wiki mbili nafikiri. Wiki mbili ama mpaka tukasema kwamba mbona jamani kwa hivi hakuna maendeleo, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hajatia taufiki. Alipotia taufiki wiki mbili tu tukarezi milioni 4 na laki kadhaa, sio mchezo. Na kama ninavyowaambia, hakuna, wallahi hakuna aliyotoa laki 3, laki 4 ama laki 2 mgeni, ni sisi wenyewe. Nyinyi mliochanga hapa na wengineo na wengineo, ikachanganywa ikawa ni milioni 4 na kitu. Kwa hivyo twaweza jamani, twaweza. Mimi nakwambia twaweza sisi wenyewe, ni strategies. Ndau, tupangeni mipango ya kupata pesa Lamu na wapi na wapi, na sisi tuje na rai moja, njia gani ya kupata pesa. Sisi tutakuwashirikisha nyinyi, sisi wazungumzi tutakuwashirikisha nyinyi. Leo Abudu unaambia mimi Mahmud tufanye hivi, ndio tutapata pesa. Ustadh Alamina endeni tufanye hivi ndio tutapata pesa. Kichwa changu peke yangu haiwezekani, ama kichwa cha huyu ama kichwa haiwezekani. Kwa hivyo ni nyinyi, kama nyinyi wazee wetu tunawaheshimu sana, mtupangie hii njia ya kupata hizi pesa Ndau, angalau huyo mgeni wa heshima akija asitoe milioni, atoe milioni 10, milioni 15, lakini Ndau itoe shilingi milioni 50. Watoto watu wa Ndau tukishirikiana sisi sote na ataweza. Kwa hivyo tuachia nyinyi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunataka uongozi, maongozi inshallah. Sema sana. Salimia salimia. Salimia sasa kwa yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aini li khairi jamalikum la tandhuru wa siwakum fi khatiri la yukhtaru. Hubbi lakum tab'an bi khairi takallufi wa tab'u lil insani la yatakhayyaru. Nimeambiwa niseme kidogo, lakini huwa sipendi kusema kidogo, na zaidi nyoyo zikisha kuzungumza kwa nyoyo maneno huwa yameisha. Na hapa tukiziona sura zenu tunafurahi, na lilotuleta sisi ni kuja kuziona hizi sura zenu, kwa sababu ikiwa ni kuyazungumza tungeyazungumza kwenye mitandao tukayamaliza, lakini kukawa na muhimu, kwa nini tuje Ndau? Hili jambo limeegemezwa kuwa tumelianza ni sisi, lakini mimi sisemi kwa hili jambo tumelianza ni sisi. Hili jambo hatukulianza peke yetu, labda akiwa sisi tulilianza ni vile kuwa tulikuwa na karibu kwenye mitandao lakini tulipolileta huku lilipokelewa kama tulivyolianza sisi.
Twende madogo hayo, twende.
Kama walivyozungumza ndugu zangu hapa, kwa hili jambo tulianza kupitia mitandao, na rai hii ikaitwa ndugu yetu Athman Shakue, jamani, tutafanya kitu gani Ndau sisi kama sisi? Lakini yote ni kuiga ya Ndau, ni kuiga yaliyofanywa na wadau. Kuna wenzetu wamesimama na misikiti, kuna wenzetu wamesimama na madrasa, kuna wenzetu wamesimama na mengine. Sisi nasi tutafanya lipi kuifanyia Ndau? Na hili ni swala kila pahali hujiuliza sisi, ikiwa wewe kweli umezaliwa hapa Ndau, umesomeshwa hapa Ndau, umekulia hapa Ndau, jambo gani umeifanyia Ndau? Kuipa shukrani huo mji umeipa shukrani gani? Fahamu? Kwa upande wote, ndio umesoma elimu ya dini, umesoma elimu ya dunia, lakini kitu gani nimeifanyia Ndau mimi kuishukuru? Fahamu? Japokuwa huambiwa ni wageni, fahamu? Maanake mimi hili jambo la ugeni nimeambiwa mara mbili hapa, mpaka leo pia nimeambiwa ni wageni, fahamu? Lakini nasema tulivyoewa kwa kuni na hando na madovo, tulivyoewa kwa kuni na hando na madovo, huambiwaye ni mgeni mtu alikuya kwavo. Fahamu? Hatuji wageni hapa, sisi tumekuja kwetu hapa. Hili jambo ni letu, msiseme hili jambo la Tanzania, wameanzisha Tanzania. Hapana, hili jambo ni letu, na waliotupa nguvu sisi ni hawa watu wa kwetu. Jambo hili baada kulianza tu sisi kule, nilipokuja na fikra mimi, wenzangu kule Dar es Salaam waliponichagua, haya bwana, hili jambo ni hivi na wewe ndio rais wa hili jambo, hebu nenda nalo Mombasa ukalizungumza hili jambo. Kipindi hilo liko mitandao si hivi. Jambo hili nimelifikisha Mombasa mimi, nimekaa kikao na mzee Adamu na marhumu Muhammad Yurafu na Abu Madibana Bondeni pale kuna hoteli moja, New People Hotel. Tumekaa kwenye meza tumekunywa chai, nikamwambia jamani, nimekuja na fikra hii kutoka Dar es Salaam, mnaisemaje? Walipokea kwa vizuri sana, kwa moyo mzuri sana, na mtu wa kwanza kutoa pesa kwenye chama cha Fityatul Imani ni marhumu Muhammad Yurafu. Alinipa 10,000 hapo hapo, akaniambia hiki hapa fulani ndiye mtu wa kwanza. Kiwa kuna mtu atatuka yote alitoa pesa Fityatul Imani, mtu wa kwanza kutoa pesa ni almarhumu Muhammad Yurafu. Alinikabidhi pape New People Hotel 10,000, akaniambia hizi hapa.
Ndizo pesa za kwanza zilizoingia kwenye Fityatul Imaan. Miaka miwili. Mwaka wa kwanza akaja akawapa mayatima pesa hapa, akawachinjia mbuzi, na mwaka wa pili, mwaka wa tatu hatunaye. Ule na sisi ni sawa sawa. Ufahamu? Na sikwambii kwa yatima wangu mimi nifanye kwa yatima wangu mimi. Hakuna yatima yoyote ambao hatuhusu sisi. Hakuna. Ikiwa si mjomba ni ami. Ikiwa si ami ni babu. Na hii yote yatima ndhaa makraba. Yote ni kumtafuta yatima wako wa karibu. Usipompa wa karibu utazitoa kwa njia ambazo sio. Mpe wako wa karibu haswa yatima au miskina ndhaa matraba, umarishada welfare itakuja inshallah. Tukimaliza na mayatima welfare inakuja ndao. Fahamu? Kwa sababu sio afanikiwe mtoto yatima tu aende akasome, mwingine huzunguka hana kazi, mwingine hasomi. Fikra hii sisi tunao siku nyingi, na nimesema siku nyingi wakati ninasoma Lamu Boys mimi mwaka 93, wallahi tukifukuzwa sote kwa mafizi sisi, lakini watoto wa shela hawafukuzwi. Sisi tukifukuzwa mpaka tukiandaa tukae hapa tuwasubiri na makokoni watuletee pesa turudi tukasome. Umarundulani tunakumbuka. Sawa, lakini hawafukuzwi. Jamani, kitu gani hawa, mbona hawafukuzwi? Ni watu wamejipanga. Watu wamejipanga kwa watoto wao. Kwa nini na sisi tusijipange? Ikiwa pahali wana madaktari, kwa nini na sisi tusiwe na madaktari? Ikiwa pahali wana mainjinia, kwa nini na sisi tusiwe na mainjinia? Lakini haya yote ni mpaka tushirikiane. Fahamu hili jambo, tushirikiane. Liyunfika dhu saati min saati, kila mmoja atoe kwa kile atakachojaliwa. Mwenyezi Mungu ametoa amri ya kutoa kwa wote, si kwa tajiri. Waman qudira, ule ambaye amekadiriwa kwa uchache, lakini kutoa ni lazima. Toa, Mungu anakuambia toa nikupe. Mfano ukisema hivi ni hali ni vipi? Hali kwa maana hujamwamini Mungu kuwa kitoa atanipa, ndio hali. Lakini usiniambie kuwa uzijui hali kuwa mfuko ni mtupu. Hali kwa maana mimi habari mzijua hali ni hali kwa siamini kuwa kitoa Mungu atanipa, lakini kwa taweka ndani ya roho yangu kwa mimi kitoa Mungu atanipa, wallahi Mungu atakupa. Ufahamu? Na chochote kile kichacho kikitoa Mwenyezi Mungu atakupa. Sitaki kufanya maneno ya mengi yaliyozungumzwa, mashallah yameeleweka. Kwa hivyo tupeni rai zenu na sisi tuwape zetu. Ufahamu njia gani tutafanya hili jambo lisimame. Manake hakuna kitu ambacho kwamba Ustadh Amin kwambia hatutaki kutekwa. Ufahamu? Jamani, tusitekwe, tusitekwe. Nasi kweli hatutaki kutekwa. Kwa nini tutekwe? Kwa hivyo tusimameni ndugu zangu kwa pamoja, tulifanikishe hili jambo. Lisipolifaa mimi litafaa mwingine, na litakamfaa mwingine pia atakuwa ni wangu. Ufahamu? Kwa sababu ikiwa kutakuwa kuna yatima ambaye ni mtoto wa nini, ikiwa kuna kitu kinamwangalia kesho hatupiga simu mamake, bwana yatima wangu ni hivi bana, chama kiko hivi hapa, kitamfaa yoyote. Tusimameni pamoja ndugu zangu, tusimameni pamoja hili jambo kwa vyovyote, kwenye swala zenu, kwenye mambo lolote, mliombee dua Mwenyezi Mungu atupe taufiki tulitimize hili jambo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa ruhusa mkazi wangu, ustadhi wangu hapa mbeleni, si mtu wa kuongea, lakini kidogo tu nita nasiha yangu. Nilikuwa naomba tu hii mchango ambao unaendelea kwa miaka 10 ulikuja marehemu Majorafu, Mungu akubali pema, Mache alikuweko, sisi wengine tulikuwa ni tuangalia tu kwa kando, wao wakaenda mbele haki, alafu sisi nao pia tukaingizwa katika kichama. Kwa hiyo si chama cha mtu mmoja kwamba watu fulani peke yake, ni sisi sote watu wa Ndau, na pesa ambazo ziko nzetu sisi tuliochanga sisi wenyewe watu wa Ndau milioni 10, si pesa ya mtu yoyote, na mko huru mtu yoyote kuuliza pesa imefanyika vipi, treasurer yuko, ikiwa kuna swali lolote treasurer kuko open, hakuna siri wala kuna jambo lolote. Hata kuna statement tunataka kuifuata za kwenda mpaka bank na tukamuonesha pesa ni hizi zinafanyika, lakini lengo kubwa ni harambee kuu. Kwa hiyo ile kitu ambacho tunaomba kwenu ni usaidizi namna gani tutaliongoza ili la harambee kuu Disemba lifanikiwe inshallah. Na kuna la jambo lingine, mwanadamu sisi tulivyo, kuna wengine hawalipendelei. Utaona mwafanya jambo la kheri na mtu kutoka nje aende kusema yako, sio kwamba hakuna. Kule Mombasa tunaendelea watu wafanya, lakini tunajua wenzetu wengine hawalipendelei. Lakini ya jambo likitokea la mayatima hatumchagui kwamba huyu alikuwa alipendelei, linakuwa open kwa kila mtu. Kwa hivyo inshallah tuomba sisi dua zenu na ushirikiano wenu.
Alamina.
Alamin, tutaka kuendelea.
Kisha
Sema kidogo tu.
Haya sasa.
Patie ustadhi endelee kabisa.
Na kuhitimisha.
Nahitimisha. Naam ustadhi. Ndio tuko hapo sasa jamaa, wakati unaanza kutupotea.
Maji usitoke. Kuna umuhimu sasa.
Badi hii maiki moja itatembea, hii itabaki huko mbele.
Hapa mengi tumeyasikia, mengi tumeyasikia, lakini kama ndugu yetu alivyosema, twatakana kupanga ni sampuli gani tutazitoa hizi pesa, kwa sababu malengo yetu sisi kabla harambee ya Disemba, sisi tumeazimia inshallah kwa uwezo wa Mungu, pengine ni mfungo 7 wakati wa Maulidi tuwe na mini harambee hapa ikiwezekana kabla. So tunataka kupanga sasa, wageni tumewasikia. Kwa hivyo taimu ni yetu sisi wanandau wenyeji sasa. Kama kuna mtu ana wazo kwanza, ana ombi lolote, ana fikra yoyote, ana swala lolote ataka kuuliza, uwanja uko wazi. Kama ndugu yetu Mara alivyosema, uliza lolote, dukuduku yoyote, wazo tupe hapa tuelezewe haraka haraka. Time tutataka na kupanga mengine sasa. Kama nini, uinue mkono. Kama wewe ni una swala lako na fikra yako na wazo lako, inua mkono. Twaib.
Salamu alaikum. Mimi kuna wazo kwamba kila Ijumaa sisi wenye ndao kuanzia mwezi huu inshallah taala, sisi wenye ndao kwanza, kila Ijumaa mtu atakachojaliwa mpaka the end, mbali yako mwenyewe utakachojipanga siku ya mpango, ili siku ya Ijumaa iendelee itakapopatikana.
Naam. Naam.
Langu ndilo.
Asante. Hili la Ijumaa, kamati iliyochaguliwa kuendesha haya pia tulikuwa tumesema inshallah kuanzia Jumaa la kesho tutaanza kile kishali chetu milango miwili, kile kwa kile tutakachojaliwa, na wanawake pia wataambiwa mtu amempatia mtoto wake akija Ijumaa shilingi 5, 2, 8, alhasili namna hiyo. Wazo zuri. Mwenye tuambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli kama walivyosema wenzetu, hali ni ngumu za kimaisha, lakini kwa jambo kama hili pia halina ugumu, liko njia zake ambazo tunaweza kuzipitia likawa ni pesi kwetu. Hapa asilimia nyingi sisi ni wafanyikazi wa kutegemea mikono, si watu wa kutegemea mishahara, ni wachache sana. Kwa hivyo mimi nimetoa maoni na rai kwamba sisi ambao kwamba tuko katika hizi bahari zetu, iwe mtu akienda makokoni tujue kwamba bahari atakata kitu gani, nauza kati vipi, na mwenye chombo naye chumweke vipi. Hiyo ndio mawazo yangu, sina mwingine.
Twaib. Nafikiri tumesikia hilo wazo, na ndipo nikasema sasa ni kipindi cha mawazo na fikra na kupanga sasa. Kama mwenye alivyosema, mwenye jahazi tajiri atatoa nini mfano kila joshi, baharia mfano atatoa nini kila joshi, alhasili namna hiyo. Nafikiri tumeelewana vizuri, lakini hatujapanga sasa, ndio tunataka tupangeni. Ustadhi Imamu, tueleze yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nukta yangu nataka kuzungumza na Fityatul Iman kwa ujumla, lakini kwanza kabla sijaja kwenu, nafikiri hili swala la Juma kwamba liendelee hili nalizungumza msikitini wakati Ramadhani, tena kamnyosha kidole Ustadh Alamin, kwa nini hivyo Ramadhani peke yake? Hivyo alhamdulillah, kwa kuwa mmoja katika wenzetu amelizungumza hili na kwamba kesho kuna fikra hili tulianze inshallah, basi inshallah ala arasi wal aini. Fityatul Iman ambao mmesimamia hili jambo, nataka kuwapa nasaha, japokuwa munayo au maijua. Siku zote katika jambo huwa kuna Jabrul khatir wa kasrul khatir. Kuna mtu kukupa moyo katika jambo na kuna kukuvunja moyo katika jambo. Na ambao wanatumia kasrul khatir katika mambo ni wengi zaidi kuliko wanaotumia jabrul khatir. Wenye kukupa moyo huwa ni wachache na wenye kukuvunja moyo huwa ni wengi. Lakini Fityatul Imaan, sisi kwa jumla na mimi haswa nawaombea Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu azidi nyoyo zenu kuzishikanisha mahala pamoja. Tena muone hadhari kubwa sana tena, kwa sababu hunaka shayatinul ins wal jin, kuna mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwanza awape nyoyo za subra na kupambana na yale madanga yatakayokuwazunguka katika hili jambo. Pili, muwe na msimamo huu pale Mwenyezi Mungu aliposema wala yajrimanna shana'anu qaumin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muwe na subra, kwa sababu wallahi alazim, wacha kwamba ni hapa na hata popote, hata hapa tuko ambao kwamba kiloko kishali, kishali hivi sinti hivyo fanya nini? Wengine wafanya mahesabu wa mayatima kwamba ndao mayatima ngavili ngachachu. Jamani, hayo yote ni katika mashakili ambayo kwamba sisi huwa tunazunguka nayo, na maneno yale tukiyasikia naweza kuvunja moyo. Lakini mimi naomba kitu kimoja, simameni na pale pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba msivundike moyo, la yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Nikimalizia, siku zote nchi yenye matunda tamu ndio ilikuwa kwa majiwe. Wallahi hapa kuna mibocho, kuna mbocho wa Danieli, kuna mbocho wa Basmani kule. Hata kwamba utakauka haukauki, na ukienda kulika kuna bocho tena. Lakini nenda mbocho wa sufu ile pale, kuna mabocho ya miaka 10 bado mpaka sasa hayaanguliwa, mpaka mbele wanapanda. Ndio maana ule mmoja katika shairi akasema, wa fil basita ashjaru mutanawwi'a wala yurma illa ma lahu thamar wa fi nujumi wa fi samai nujumun la adada laha wala yukhsafu illa ash-shamsu wal qamar. Katika hii ardhi kuna miti mbalimbali, lakini la yurma illa ma lahu thamar, inayopigwa kwa mawe ni ile yenye matunda tamu. Wa fi samai nujum, na katika mbingu pia kuna nocha nyingi, kina Zuhura na kina Mirikhi na kina nani na kina Zuhali. Wala yurma wala yukhsafu illa ash-shamsu wal qamar. Umesikia kwamba kuna nocha moja imepatwa, lakini ipatikana nini na nini? Yova na nini? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh Alamin, endelea.
Sasa nafikiri tunakamilisha katika tumesikia mengi sana. Sasa tujaribuni kupanga sasa, na muda ambao tulionao ni muda mfupi. Hapa imetoka fikra kwa mwenzetu kwamba kile Ijumaa tuchangeni. Tumekubaliana sawa, kila mtu anachojalia. Kesho kama tulivyozungumza siku za nyuma kwamba wenzetu hawa kesho watatufungulia, na kama tulivyozungumza kwamba kila mmoja atakuwa na mfuko wake, lakini mfuko wetu uwe ni mkubwa zaidi, wasitushinde hawa. Kuna watu wa Tanzania hapa, kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Malindi, wasitushinde. Hebu kota ni hapa, na inshallah taala watatushinda. Haya, nafikiri mwenye naye amezungumza kwamba kazi zetu ni kazi za mikoko, tunakwenda makokoni. Haya, hebu tartibuni, tupangeni, kila joshi, kila mtu tujipangeni, atatoa shilingi ngapi kwa kuridhiana, kwa taratibu. Fikra, kila mmoja anaweza kutoa fikra yake. Kila joshi jahazi imekuwa pale mansabu ndakuona hesabu, kuna baharia watano. Haya, tukacheni shilingi ngapi ngapi, kwa sababu muda tulionao ni mfupi, miezi 4 peke yake. Haya, tuzungumzeni, kila mmoja azungumze.
Baharia tunazungumza mikoko, wavuvi bado hatujazungumza. Twende baharia.
Naam.
Naam. Hata wako hapo pia ndio tunapitisha sisi hapa inshallah taala.
Yaani la majahazi litakalopitishwa hapa na wenzetu walioko kule, nitakueleza mkutano pia wataupata wengine kule Lamu.
Kesho na kesho wana mkutano. Kesho na mkutano, kesho Lamu. Wana mkutano kesho Lamu. Tuzungumzeni hapa kwetu sisi pia. Naam. Naam. Maduka bado yako. Maduka yako. Tunazungumza mikoko kwanza.
Jamaa, taimu magharibi yaingia kule.
Shilingi ngapi ngapi jamani?
Haya.
Kwa kuridhiana. Kila joshi shilingi ngapi ngapi? 200. 200. 200 kila baharia, shilingi 200 kila joshi. Tumekubaliana jamani?
Baharia 200 tumekubaliana kwa doshi.
Tumekubaliana.
Sababu kubali tusikie huku kwa ni kauli moja sote.